La la la. All I seek is you, Jesus. La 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 la. La, la.
Ni Dominika ya sita ya mwaka B wa Kanisa.
All I seek is Jesus.
Somo la kwanza ni somo la kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili,
All I want is you. You are all that I need.
aya ya 44 hadi 46. Na somo la pili ni somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 31 hadi 33.
I surrender. All I seek is Jesus. All I want is you.
Na somo la tatu ni somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi 45.
You are all that I need. I surrender.
Mada kuu ni ugonjwa wako ni upi?
Be my first and last.
Kwa jamii ya Wayahudi, ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari sana na wa kutisha ambao ulimtenga mtu na jamii yake katika nyanja mbalimbali kama vile kidini.
Be my King and Lord. I surrender. I surrender.
Kwa kawaida tunasikia wagonjwa wa ukoma. Ugonjwa huu huharibu sana mwili, unakata viungo vya mwili nzima.
Father, we bless your holy name.
Zamani kulikuwa na makambi wakoma.
Thank you, Jesus.
Somo la kwanza leo inatuelezea sheria zilizoandikwa na Musa kuhusu wakoma wa Israeli. Kwa Wayahudi, ukoma ulikuwa jumuisho la magonjwa yote ya ngozi, na sababu ya shida hii iliaminika ni dhambi. Fuatilia simulizi la Ayubu. Compare the book of Job chapter 3, read from verse 1 to 26. Chapter 6, read from verse 1 to 29.
Be my first and
Ukoma ilionekana kuwa ni ishara ya dhambi au adhabu. Kama kuhani akitangaza kwamba mtu huyu ana ukoma au ana dalili za ukoma kama vipele vinavyoashiria, basi mkoma yule kwanza alitengwa na jamii. Pili, alifukuzwa kutoka hemani. Tatu, hawakuruhusiwa kuachana nywele zao ili kuwatofautisha na watu wengine. Nne, kila anapopita karibu na maeneo ya watu alipaswa kupaza sauti kwa kusema najisi. Baba Mtakatifu Benedikti wa 16 amesema ukoma unaoharibu mwanadamu na ulimwengu ni dhambi, ni ubinafsi unaoleta mafarakano katika jamii, ambaye anayeweza kutuponya ni Mungu pekee ambaye ni upendo.
What am I living for?
Confer Angesia Fides, 15th October 2007 and 1 John chapter 4 reading from verse 16 na mengine mengi.
If I lack your presence, my light will go dim. What is life without Jesus?
Wapendwa, katika Injili ya leo tunakutana na mijadala baina ya Yesu na mkoma.
What am I living for?
Ukitaka waweza kunitakasa.
If I lack your presence,
Yesu akamwambia, nataka, takasika.
my light will go
Hapa tunaonja hali ya mkoma ambaye ni mwingi wa mateso na masikitiko.
Be my guide and Lord.
Anaona tumaini lake kuu ni Yesu.
Be my Savior, Lord.
Mwenye shida hajui sheria. Anavunja sheria iliyomkataza kuja karibu na watu.
I surrender.
Alikuwa na imani kubwa kwa Yesu kwamba Yesu hatamfukuza wala kumnyanyapaa, bali atamponya.
I surrender. All I seek is Jesus.
Kuonyesha kwamba sheria zetu lazima ziguse uhai.
All I want is you.
Mkoma anakaribia Yesu, anaomba kutakaswa, sio kuponywa tu, bali kuruhusiwa katika jamii.
You are all that I need. Can you lift your hands up wherever you are this morning?
Kinachomuumiza zaidi sio ugonjwa, bali kutengwa na jamii.
Surrender all to him, the King of Kings.
Yesu alimwonea huruma na akamponya.
All I want is
Tuwe na huruma kama Baba yetu alivyo na huruma.
I surrender,
Compare the Gospel of Luke chapter 6, reading from verse 36 to 38. Also the Gospel of Matthew chapter 7, reading from verse 1 to 2.
Hapo mwanzo manabii walikuwa na uwezo wa kuponya wakoma.
Be my first and last.
Musa alimponya dadaye Maria.
Let him be your King and Lord.
Compare the book of Numbers chapter 5 reading from verse 1 to 31.
I surrender, Lord.
Elisha alimponya Naamani. Compare the second book of Kings chapter 5 reading from verse 1 to 27. Lakini ili ukuu wa Mungu ijulikane, Kristo anamrudishia mkoma furaha aliyokuwa amepoteza kutokana na ugonjwa wake.
I want you to begin to speak in the Holy Ghost. Lift those hands up and begin to tell him you surrender.
Wapendwa, sisi leo tunapasika kuwaonea huruma wenye shida mbalimbali.
I see my
Kama huko Ifakara kuna makambi ya wakoma yanayohudumiwa na masista wa Francisco.
I surrender all.
Pia huko Peramiho, jimbo kuu la Songea, kuna kambi ya kuwatunza wakoma.
Lord, I surrender all to you, Lord Jesus.
Upendo wao unawarudishia wakoma matumaini na hadi ya utu.
What is life without you? Just lift your hands.
Maisha yao yanapata thamani tena na wanajisikia kwamba wao pia wameumbwa na sura kwa mfano wa Mungu.
Worship him. The King of Kings, the Lord of Lords. We give you praise. Come on, let me hear your voice. Give him glory.
Je, mimi na wewe tunawahurumia wenye ukoma katika nafasi yetu?
Holy Spirit, we bless your holy name.
Jiulize, umewahurumia wangapi mwaka huu? Wangapi wanafurahi kwa uwepo wako katika familia na ofisi yako? Be there for somebody. Mungu anavutiwa na utayari wetu. Anakumbuka walioachwa na waliosahauliwa. Wapendwa, baadhi yetu hatujatimiza wajibu wetu kama Wakristo, hivyo tumuombe neema ya Mungu ili tuweze kutenda kadiri ya mapenzi yake kama Mtume Paulo anavyotuambia katika somo la pili. Tufanye kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu na watu wote wapate wokovu. Ubaki salama.